Miaka 14 iliyopita binti Ines alizaliwa vizuri tu akiona. Akasoma hadi darasa la 7 na kufanya mtihani kwa macho yake. Mwaka jana baada ya kuhitimu akijiandaa kujiunga na kidato cha kwanza baada ya ufaulu mzuri, akaanza kusumbuliwa na macho.
Nilikuwa nimemaliza la saba.
Mm.
Nilikuwa bado niko nyumbani sijapelekwa shule.
Mm.
Walikuwa wananiambia, wewe mbona macho yametoka? Naambia ndio yalivyo.
Mm.
Nikipita sehemu wanaanza kucheka, ona huyu mtoto macho yametoka.
Mm.
Ni mwezi mmoja tu umepita, madaktari wakashauri afanyiwe upasuaji kutokana na namna macho yake yalivyokuwa yameathirika.
Nikiyasafisha na kuyarudisha haiwezekani, yameshaoza yani kabisa, ni ya kutolewa na kutupwa.
Ines aliyekuwa na ndoto ya kuwa mhasibu amekata tamaa. Machozi yameanza kuwazoea yeye na mama yake. Ardhi ya familia na rasilimali muhimu zote zimeuzwa kunusuru macho ya Ines. Mama Ines ambaye ni mjane ameamua kukimbilia wewe kumsaidie, kwani anatakiwa kwenda KCMC na hana chochote kwa sasa, amehifadhiwa kwa rafiki yake utotoni. Kujua kilichomsibu Ines na kinachoendelea kwa sasa, ambatana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo yangu na mama Ines, Ines mwenyewe na aliyewahifadhi kwa muda huu. Jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.
Majina yangu naitwa Petronida Nyangoma Petro, ni mkazi wa Kiamlaile, kitongoji Kamka na kijiji Mashule, Bukoba vijijini. Mwanangu anaitwa Dennis Mkamala Nestori, na umri wa miaka 14. Amemaliza shule ya msingi Mkalama mwaka jana, akiwa vizuri, anaendelea vizuri.
Mm.
Wakati alipomaliza darasa la 7, nikawa najipanga kumpeleka sekondari.
Alikuwa ameshinda.
Alikuwa ameshinda vizuri.
Mm.
Tatizo likaanzia hapo. Macho yakaanza kuwasha. Nikaanza kuhangaika huku na huku. Nikatafuta vidawa wapi. Ilipofika mwaka huu mwezi wa 6 ndo tatizo likawa ni tatizo kubwa. Ndo mwezi wa 7, mwezi wa 8 nikampeleka hospitali, kumpeleka hospitali tayari hapo macho yani yakaanza ile kuweka ukungu, ukungu yakawa yameoza. Wakatangaza pale Nyakanga kwamba kuna madaktari bingwa wanakuja. Madaktari bingwa walipofika pale wakaniambia kwamba haiwezekani tena kuangua macho wala kuyarudisha.
Sorry.
Hakuna uwezekano tena. Macho yameshaharibika sana. Hapo nimejitahidi, hapo nilikuwa navuta subira naangalia kwamba kitakachoniwezesha ni nini. Sina chochote, ilibidi niuze kipande cha shamba kwa sababu pale tulivyoenda gharama zilikuwa ni kubwa. Ndio nikajipanga nikauza hapo kipande cha shamba, nikabaki na nyumba ka sehemu kadogo ka kulala. Nikaenda pale ndo mwanangu akapata matibabu. Kupata matibabu basi ikatokea kwamba macho yaoni tena, wanayatoa. Nikamuuliza daktari, huwezi kunisaidia at least hata kuyakwangua lakini yakabaki? Akasema mama, hapa umechelewa. Hakuna kusema kwamba inaweza yakakwanguliwa alafu yakarudishwa. Basi nikawa sina jinsi.
Kipindi hicho anapeleka huko hospitali, alikuwa tayari macho alikuwa honi.
Ndio. Yaani hapo alikuwa macho yaoni. Macho yalikuwa yaoni kabisa, yani macho yalikuwa yamefumba, inatoa usaha, yameoza kabisa.
Mm.
Ila kuoza kwake ni kwamba yani yalivyoanza ikawa ni kasi. Ikawa ni kasi ndani ya wiki kama 3 macho yalikuwa yameshaharibika, yalikuwa yameshaoza kabisa, yaoni yote yamejaa usaha. Ndio madaktari bingwa walivyokuja wakaniambia macho yameshaharibika kabisa.
Mm. Mm.
Ndio nikawa sina jinsi, ikabidi nirudi tena kuomba msaada.
Ilichukua muda gani tangu kuanza kuumwa macho hadi kuoza kuja kutolewa?
Miezi kama 6 hivi. Kwa sababu nienda baada ya miezi 3 nikawa sina hela.
Mm.
Pale unapoenda kufanyiwa upasuaji au kuhitajika huduma ni mpaka hela uwe nayo mkononi. Sasa hicho kipindi nikawa nahangaika huku na huku ili nitafute nifanye nini, nipate hiyo hela ya kwenda nayo. Walipokuja mara ya kwanza wakameondoka, waliporudi awamu ya pili ndo nilikuja kuwa nimeshaipata hiyo hela. Basi ndo alivyokuja kufanyiwa upasuaji wakasema sasa hivi imeshashindikana hapa.
Mm. Kabla ya hapo, hiyo kipindi cha miezi 6 alikuwa anatumia nini au ulikuwa unafanya nini kuhakikisha kwamba mtoto wako anaendelea vizuri au kumhangaikia kwa maana ya matibabu?
Ndio. Yaani hapo kuna dawa nilikuwa nimepewa. Yaani ilikuwa ni macho kama ya kawaida. Kuna dawa za macho. Alikuwa amenipa hizo hapo. Ndo nilikuwa nazitumia kumwekea kwenye macho.
Ulikuwa unapewa hospitali?
Nilikuwa napewa hospitali.
Ndio hizo hapo nilikuwa nazitumia baadaye, lakini ndo hali ikazidi kuwa mbaya.
Ulipokeaje taarifa ya mtoto wako kuondolewa macho?
Kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Kwanza nilishindwa kujielewa. Nilimuuliza daktari, hivi kweli huyu mtoto bado ni midogo, miaka 14 hii, akiondolewa macho nafanyaje? Na ataishije? Je, mimi nikifa sasa hivi huyu mtoto anaweza akaishi maisha gani? Kwanza pressure ilipanda. Nikawa sijielewi. Ndo akanipa imani akasema, mama, hili tatizo tukishamuondoa ya macho tuna nani, yani tukishayaondoa ya macho, kwa sababu likiendelea ndo itakuwa ni shida sana. Basi yani macho yakiendelea kukaa na usaha, kusema kwamba haiwezekani tena kuyakwangua.
Kivipi? Itakuwa shida kivipi?
Mimi nilikuwa nimemwomba nikamwambia daktari, naomba haya macho yakwanguliwe, yasafishwe alafu yarudishe. Akasema nikiyasafisha na kuyarudisha haiwezekani, yameshaoza yani kabisa, ni ya kutolewa na kutupwa. Basi nikamwambia
Na walivyosema kwamba inaweza kaleta shida zaidi, ili alikuwa na maana gani?
alisema kwamba ule usaha unaweza ukapenya kwenye mishipa ukaingia kwenye ubongo, kwenye ubongo ukaingia kwenye uti wa mgongo, akawa ni taira. Akasema hapo ndo utakuwa ni mzigo kabisa, atakuwa hajiwezi hata kukuambia kwamba mama nataka maji ya kunywa au mama nataka hiki. Basi hapo ndo na mimi nikawa sina jinsi. Ndo na mimi nikakubali nikasaini hili angalau nione kama anaweza akabaki kwenye ile hali yake ya kawaida.
Kipindi hicho anaumwa macho alikuwa akipitia maisha gani?
Kwa kweli siwezi kuelezea, ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto. Tulikuwa tulali usiku, hatulali mchana, anashinda analia, mimi nahangaika mitaani. Ndio changamoto niliyokuwa nayo.
Na baada ya kuondolewa macho maisha yake yalikuwaje?
Ndio. Baada ya kuondolewa macho, niliendelea kutibu majeraha. Ndo kama hivyo mnavyomuona. Hawezi chochote, haoni. Ni wakulia usiku, ni wakulia mchana. Akiniambia mama, hivi na mimi siku moja nitasimama barabarani tena nitembee. Namwambia mwanangu, Mungu yupo, utatembea tena. Kama hivi unavyomuona. Macho yake ni mimi. Ndo changamoto nilionayo hiyo.
Ana muda gani amefanyiwa upasuaji?
Umepita mwezi mmoja.
Mwezi mmoja amefanyiwa upasuaji.
Ndio, ni mwezi mmoja. Leo ni tarehe 25 mwezi, alifanyia upasuaji tarehe 25 mwezi wa 8. Mwezi umepita.
Kwa hiyo muwasho na matatizo aliyokuwepo nayo wakati akiwa na macho, wakati macho yakiwa mabovu, hayo yameisha, sio?
Hayo saizi yameisha, lakini kuna kipindi anapata changamoto kwa sababu kuna kipindi anakuwa na homa, kuna kipindi mwili unachemka, kuna kipindi anashindwa kula, kuna kipindi anakuwa na kwikwi. Ndio changamoto hizo anazozipitia.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa 4. Ndio.
Kati ya watoto wangapi?
Nina watoto 4. Huyu ni wa mwisho. Ndio. Mujibu wa daktari aliniambia hivi, akishapona anaweza akawekewa lenzi akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini ndio maana akaniambia kwamba nimpeleke KCMC Moshi ili apate msaada zaidi. Ndio hapo sasa mimi nimeshindwa, sina uwezo, ndo nikaamua niombe msaada. Nimeshindwa.
Msaada pengine umeshafikia kwenye mamlaka au maeneo kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza wakakusaidia?
Nilichokifanya nilienda kwa mkuu wa wilaya. Nilipoenda kwa mkuu wa wilaya ndo nikaomba kibali cha kupita mitaani, misikitini, kanisani ili nione ndugu zangu wanachonichangia chochote, lakini bado hakijakidhi mahitaji. Waliniambia inatakiwa milioni 5. Hapo tangia tarehe 20 na ngapi, 25 hiyo nazunguka mkononi napata 10,000. Nikirudi nyumbani ndo naiweka kwenye matibabu, ndo naiweka kwenye matumizi.
Pole sana mama.
Maisha hapo.
Okay, kwa maana ya kwamba sasa shughuli zako zimesimama. Kwa hiyo sasa hivi umehamia mjini na kuona hapa.
Yaani hapa sijahamia mjini, hapa nimekuja kwa ajili ya kuomba msaada kwa sababu kule kijijini nimekosa msaada.
Yaani hapa mimi ndo kama mimi mnaponiona hivi, hapo ndo nikiangalia hapo napita naombaomba, siwezi nikafanya kazi yoyote. Napita naomba mwenye 100 mwenye 200, hapo narudi nimwangalie na mgonjwa. Ndo changamoto nilionayo.
Kwa hiyo shughuli zako zimesimama?
Yaani kila kitu kimesimama. Kila kitu kimesimama.
Okay. Na wale watoto ambao uko nao, kwa maana ya kwamba watoto wengine watatu, wanaishije sasa kipindi hiki ambacho uko huko?
Ndio. Ndio. Hao watoto niliacha kwa majirani. Niliomba msaada. Ni wadogo. Niliomba msaada kwa majirani, nikamwambia naombeni mnisaidie, ngoja niende na huyu niangalie. Vikuku nimeuza, kimbuzi nimeuza, ndo niko hapo nahangaika mjini.
Hapo umefikia kwa nani?
Hapa nimefikia kwa rafiki, yani ni mtu wa kijijini kwetu. Ni jirani kule kijijini. Ndo yuko hapa mjini. Baada ya kusikia shida nilionayo nikamuomba, nikamwambia ndugu yangu, naomba niwe kwako hapo, at least nione kama nitaweza kwenda kwa mkuu wa wilaya akanisaidia. Ndo pale kijijini nikaandikiwa barua ya kuja kuomba msaada. Ndio.
Ni maisha ya kiasi gani unayapitia tangu ili kumkuta mwanao?
Ni changamoto kwa kweli. Kwa sababu tangu mtoto aanze kuugua, nyumba nimefunga, shamba limekanda. Yaani nina changamoto, nina kipindi kigumu sana.
Una mume?
Mimi ni mjane, sina mume. Huyu mtoto ni yatima. Ndio.
Okay. Ni imani yetu mtoto wako atapona, eh? Na bila shaka wanaokutizama watakusaidia mama.
Amen.
Nini ambacho unaweza ukawaambia sasa?
Kwa kweli naambia Watanzania wenzangu wenye mapenzi mema, wazazi kama mimi, ndugu, jamaa na rafiki, naombeni wanisaidie. Naomba wanisaidie, sina uwezo. Nahitaji msaada mwanangu ili naye atimize ndoto zake. Anatamani kusoma, anatamani kuwa na maisha kama mengine aliyokuwa nayo.
Pole sana.
Asante.
Yalikuwa anawasha na yalikuwa anatoa machozi. Na yalikuwa ametoka nje.
Ulikuwa macho yalikuwa yametoka nje.
Yalikuwa ametoka nje.
Ilitokea ghafla ukaacha kuona kabisa. Ulikuwa ushamaliza darasa la saba, eh? Uliposikia macho yako yanatolewa ulijisikiaje? Pole.
Mtakuli.
Ines, usilie, jikaze, sio? Pole sana, sio? Ines, unatamani kuona siku moja, sio? Waambie watu wakusaidie ili uweze kuona.
Naombeni mnisaidie na mimi niweze kusoma nisaidie familia yangu.
Pole sana, pole. Pole Ines. Pole, usilie. Nasikia? Watakusaidia watu, sio?
Ama, ona. Mtakulia mama.
Renata Shija. Hawa ni jirani zangu huko kijijini. Tuna ujirani mfupi, lakini pia ni rafiki yangu huyu. Kanipigia simu kama mwanao ametolewa macho, anakuja huku Bukoba mjini kuomba msaada, nikamkaribisha aje kwangu hapa aombepo msaada. Na mimi nikawa namsaidia vingine akishindwa. Kama matumizi nini, hana chochote, mume wake alifariki, ni mjane. Ni hayo hapa yupo hapa kwangu.
Unazungumziaje hali ya binti yake? Ulipata kumuona kabla hajapofuka? Uliwahi kumuona?
Nilimuona bado hajatolewa macho, alikuwa na hali ngumu, na mamake alikuwa na maisha magumu.
Hali yake ya sasa unaizungumziaje?
Hali ya sasa, changamoto ambazo anazo, hawezi kwenda mwenyewe, kujilisha anajilisha, lakini kujivalisha hamna. Kila kitu anamtegemea mama yake. Ana hali ngumu kwa kweli kimaisha.
Ndio hivyo amejitokeza sasa kuja kuomba baada ya wewe kumpokea pia. Anapita njiani anaomba, lakini pia na sisi tumemfikia kwa maana ya kumwombea msaada. Nini ambacho unaweza kuambia wanaomtizama?
Kwa kweli wanaomtizama, mimi ninachoomba, naomba wamsaidie mwanamke huyu ambaye Chala chochote, kila mtu amsaidie atakayekuwa na uwezo wake. Msaidie angalau mwanao aweze kuona tena.
Na mimi nikushukuru pia kwa kitendo cha kiungwana, kwa sababu tunajua maisha ya mjini yalivyo, lakini kukubali kumpokea mtu ambaye anakuja kwa matatizo, si wengi wanaweza kufanya hivyo.
Sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo tunakushukuru sisi na TNTV kwa hiki ulichokifanya, na Mwenyezi Mungu pengine akubariki kupitia yeye.
Na mimi nashukuru.
Asante mama, mimi tunashukuru sana. Asante.